Moja kati ya utaalamu ambao watu wa mauzo hujifunza ni kuhakikisha wateja wanaifahamu sana bidhaa na wanaiona mara kwa mara, kiasi kwamba kila anapotaka kununua bidhaa iliyo katika kundi hilo, haraka sana akili yake inampeleka kununua bidhaa yao. Ndiyo maana hata makampuni maarufu duniani bado yanazidi kujitangaza. Katika masuala ya uzazi na kulea watoto, kuna bidhaa nyingi na muhimu sana, na mojawapo ni poda na mafuta ya watoto. Sasa kwa wengi wanapokuja katika kipengele hiki, bila ya kupepesa macho huwaza bidhaa kutoka kampuni ya Johnson and Johnson. Bidhaa kama vile poda na mafuta ya Baby Johnson. Hizi ni bidhaa maarufu na zinazopendwa sana katika soko la mahitaji ya watoto. Umaarufu wake na uzuri ulipelekea mpaka watu wazima kuanza kuzitumia. Ni bidhaa ambazo baadhi ya watoto wamekuwa wakizitumia. Ni bidhaa ambazo wazazi huzifikiri kwanza kabla ya kuanza kununua bidhaa nyingine. Lakini je, unafahamu kuwa kampuni inayotengeneza bidhaa hizi imegundulika kuwauzia watu bidhaa zenye sumu ambazo huweza kusababisha madhara makubwa kama kansa? Hivi sasa kampuni ya Johnson and Johnson ambayo ililishika soko kwa miaka zaidi ya 50 iko matatani, ikikabiliwa na kesi mbalimbali kutoka kwa wanawake kote duniani ambao wameishitaki kampuni hii kwa kuwauzia bidhaa ambazo zinasababisha kansa. Swali ni je, inakuwaje kampuni kubwa kama hii inawauzia watu bidhaa yenye madini hatari yanayosababisha kansa? Je, walijua au ni bahati mbaya? Na madini hayo ni yapi? Mtazamaji wangu, napenda ufahamu kuwa kuna maovu mengi sana yanadaiwa kugundulika nyuma ya kampuni hii, na katika video hii nitakuanikia kila kitu bila ya kusahau skendo yao maarufu kuhusiana na poda ya watoto ya Baby Johnson. Jitihada kubwa sana inatumika katika kuandaa video kama hizi, hivyo like yako moja tu ina thamani kubwa sana kwetu. Tafadhali fanya hivyo, lakini pia subscribe ili uweze kupata video zetu kila wakati. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Bongo.com kumenoga, jarida la mtandaoni la Funguka kwa dakika 3 linakuletea mada moja muhimu kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Makosa 7 yanayofanywa na wengi katika biashara, dalili 5 hatari kwa afya ya mahusiano yako ni moja kati ya mada zilizosomwa na wengi. Tembelea tovuti zetu yani www.bizbongo.com au www.bizbongostories.com. Lipia shilingi 1000 tu kupitia mtandao wowote isipokuwa T-Pesa. Utapata nafasi ya kusoma papo hapo kupitia simu yako. Kumbuka, tunatoa zawadi kuanzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 50,000. Hivyo nunua jarida hili kila wiki. Licha ya kujifunza, unajiongezea nafasi ya kushinda. Si hivyo tu, ukibofya sehemu iliyoandikwa makala za ofa, utaweza kufurahia na kupakua filamu fupi kali za animation kila mwezi, tena bure kabisa. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Mimi nimetokea katika familia ya watu wanaopenda story, na hata katika masomo yangu ya high school nilisoma somo la historia. Hii inanifanya kila wakati ninapoleta mada kuhusu mtu au bidhaa, napenda kuanza kukurudisha nyuma katika historia ili ujue bidhaa hiyo ilianzia wapi. Kama unavyojua kuwa bidhaa kutoka kampuni ya Johnson and Johnson zimetawala sana sokoni, kuanzia bidhaa maarufu kama poda, mafuta na sabuni za watoto mpaka bidhaa kama dawa za binadamu. Hivyo hii si kampuni ndogo, na kulingana na jina lake la Johnson and Johnson tunashawishika kuijua historia nyuma yake. Kampuni hii ni ya kitambo sana, ilianza mnamo mwaka 1886 na kama jina lake lilivyo, ilianzishwa na ndugu watatu, huku muasisi akiwa mtu aliyeitwa Robert Wood Johnson ambaye aliungana na kaka zake wawili walioitwa James Wood Johnson na Edward Mead Johnson. Stori ya namna kampuni hii ilivyoanza si kama stori ya kampuni nyingine ambazo zilianzia kwenye gereji au jumba bovu, huku mwanzilishi akihangaika kupata mtaji. Kampuni hii walianza vizuri, kwani muasisi wake Bwana Robert Wood Johnson tayari alikuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa na kampuni yake iliyoitwa C. Barry and Johnson ambayo ilikuwa ikiuza vifaa vya kufanyia upasuaji. Hivyo walipoungana na kaka zake kufungua kampuni ya Johnson and Johnson, walianza katika tasnia hiyo hiyo ya afya, tena wakiwa na mtaji wa kutosha. Watu hawa walianza kutengeneza Band-Aid au bandage kama wengi tulivyozoea kuziita. Kampuni yao ilifanya vizuri sana na baada ya muda ikawa maarufu. Ndugu hao walikuwa na mapenzi makubwa sana na tasnia ya dawa na mahitaji ya mwili wa binadamu, hivyo wakafikiria ni bidhaa gani wataitengeneza itakayotumika na watu kwa ukubwa, lakini pia kuwapa faida ya kutosha, kwani licha ya biashara ya Band-Aid kufanya vizuri, haikuwaingizia pesa waliokuwa wanahitaji.
Hivyo wakawaza kutengeneza bidhaa ambayo madaktari wataipendekeza, lakini wazazi watahitaji zaidi. Na hapo ndipo wakaja na poda za watoto. Unajua, moja kati ya changamoto waliokuwa wanapata wazazi wa miaka ya nyuma ni watoto kulia kutokana na joto kali au michubuko inayotokana na kuvalishwa nguo nguo ambazo wengine huita visepe. Ndiyo maana miaka ya baadaye watu wakagundua kitu kinachoitwa diapers ambazo hufyonza mkojo wa mtoto na kumsaidia kutokuwashwa washwa. Sasa zamani, ili kupambana na tatizo la mtoto kuwashwa na haja pamoja na michubuko kutokana na visepe, watu walikuwa wakitumia poda. Sasa fikiria miaka ya nyuma kabla ya poda kuwepo, watu walikuwa wanatumia nini? Hivyo kampuni ya Johnson and Johnson walipokuja na suluhisho hili takatifu kwa wazazi, ilikuwa ni kama msaada toka mbinguni. Wazazi walichangamkia bidhaa hiyo haraka sana, na hapo ndipo poda za Baby Johnson zikaanza kuwa maarufu duniani kote, na kwa miaka mingi baadaye zilikuwa kinara sokoni. Watu walikuwa wakiziamini sana bidhaa kutoka kampuni ya Johnson and Johnson, lakini mambo yalibadilika ilipofika mwaka 2010. Hapo ndipo mambo yalianza kuharibika. Kwanza, kampuni ya Johnson and Johnson walitakiwa kuziondoa sokoni aina 40 ya dawa za watoto baada ya kugundulika kuwa dawa hizo zimetengenezwa kwa vitu tofauti na ilivyotakiwa. Wiki mbili baadaye walitakiwa kuziondoa sokoni bidhaa zao za optical lenses, kwani wateja walilalamika kupata maumivu wakizitumia. Lakini pia baadhi ya dawa zao ziliripotiwa kuwa na vipande vya miti na vyuma, hivyo zikaondolewa sokoni. Lakini kubwa zaidi ni kuhusu dawa yao iliyokuwa ikifanya vizuri sana sokoni iliyoitwa Risperdal. Dawa hii baada ya kukaguliwa na mamlaka ya dawa na chakula ya Marekani FDA, ilipitishwa na kupewa kibali cha kuingia sokoni, lakini wazee hawakutakiwa kuitumia. Sasa Johnson and Johnson wakaona fursa katika soko la wazee, wakaamua kuishawishi kampuni iliyoitwa Omnicare Pharmacy ambayo ilihusika na kusambaza dawa katika nursing home, yaani vituo vya kulelea wazee. Na Johnson and Johnson wakawaahidi mambo mengi sana Omnicare, ikiwemo kufadhili biashara yao, pia kuwagawia sehemu ya faida ya dawa hizo. Omnicare wakakubali na kuziondoa dawa zingine, kisha wakaiweka Risperdal. Baada ya kufanya hivi, mapato ya kampuni ya Johnson and Johnson yaliongezeka kutoka dola milioni 1 mpaka dola milioni 280. Hawakuishi hapo, wakamtafuta daktari mmoja wa watoto na kumshawishi kuwa ajifanya anaisifia dawa ya Risperdal kuwa inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa watoto, jambo ambalo si kweli. Kwa bahati nzuri, uchafu wao ukafichuka na kesi ikaanza. Kampuni ya Johnson and Johnson wakaamriwa kulipa faini ya dola za Kimarekani bilioni 2.2. Hii ni hela nyingi sana kwa makampuni mengine, lakini kwa kampuni ya Johnson and Johnson haya yalikuwa ni mapato ya mwezi mmoja tu. Kama ilivyo kawaida ya watu kusahau, ishu hii pia ikapita na watu wakaisahau bila ya kujua kuwa hilo lilikuwa dimbwi tu, bahari ilikuwa mbele. Tuongelee poda ya watoto. Kati ya mwaka 1972 mpaka mwaka 1975, majaribio ya kimaabara matatu yalithibitisha kukuta madini ya asbestos katika matilio ya talcum yanayotumika kutengeneza poda ya watoto. Matilio haya ndiyo yanayosababisha poda iwe laini vile ilivyo na iweze kumfanya mtu ajisikie vizuri anapoitumia. Sasa hii asbestos ni madini ambayo yanawasababishia sana kansa watu wanaofanya kazi migodini. Licha ya gunduzi hizi, kampuni ya Johnson and Johnson waliamua kukaa kimya, kisha wakawageuzia kibao wale wagunduzi na kuwataja kuwa ni wapinzani na wasiopenda maendeleo yao. Mambo yakazimwa mpaka ilipofika miaka ya 90. Kuna mwanamke mmoja aliyeitwa Darlene Cooker. Huyu alikutwa na kansa ya ajabu sana ambayo inawapata wanaume wanaovuta vumbi la asbestos migodini, lakini yeye alikuwa akiishi mji ulio mbali sana na migodi. Baada ya kuchunguza, akagundua kuwa alikuwa akitumia poda ya Baby Johnson mara kwa mara. Mwanamke huyu akafungua kesi. Baada ya kufungua kesi, kampuni ya Johnson and Johnson walikataa na wakatumia pesa zao kuhakikisha kesi hiyo inaisha. Darlene akashindwa kesi na akafa miaka 10 baadaye. Baada ya miaka 20 tangu kesi ya kwanza ya poda hii kusababisha kansa, mamia ya wanawake kutoka kila kona ya ulimwengu walijitokeza na kuishitaki kampuni ya Johnson and Johnson kwa kuwauzia bidhaa inayosababisha kansa. Baada ya kesi kubwa, kampuni hii wakaamua kuacha kuuza poda yao Marekani na Canada, huku wakiacha mataifa mengine ulimwenguni yakibugia poda yao hatarishi. Mwaka 2018 Wanawake 22 waliishitaki kampuni hii kwa kuwauzia bidhaa iliyowapa kansa ya ovari, na wanawake hao wakatakiwa kulipwa mabilioni ya dola. Kesi zilizidi kuongezeka huku sasa zaidi ya watu 30,000 wakiishitaki kampuni ya Johnson and Johnson.
Johnson & Johnson has yet to take ownership for what they have done, and they have yet to take one step to make amends to all of us whose lives have been turned upside down because we trusted in this company and they said their product was safe.
Ili kukwepa hasara ya kulipa fidia, kampuni hii wakaleta janja janja tena. Wakafungua kampuni mpya huko Texas na kuimilikisha vitu vyote vinavyohusiana na kesi na uwepo wa asbestos katika poda yao. Kisha wiki kadhaa mbele, kampuni hiyo mpya ikajitangaza kufilisika. Hivyo kampuni ya Johnson and Johnson ikawa imejitenga na uovu wao wenyewe. Baada ya kuona kesi zinaongezeka na watalipa fidia na faini nyingi mbele, kampuni ya Johnson and Johnson wakatangaza kuiondoa sokoni poda yao iliyotengenezwa na madini ya talcum ambayo imekuwa ikidaiwa kusababisha kansa kutokana na uwepo wa madini ya asbestos, na sasa wataanza kuuza poda iliyotengenezwa na starch kutoka kwenye mahindi. Swali ni je, kwa nini walikaa kimya kwa miaka zaidi ya 50 na kwa nini mwanzo waliondoa bidhaa hiyo Canada na Marekani pekee huku wakiacha ulimwengu ukiangamia? Na je, sokoni kuna mzigo wa poda yenye sumu kiasi gani? Na wauzaji walionunua mzigo mkubwa hapo nyuma, je, watazitupa na kukubali hasara iwe juu yao eti kwa sababu wamesikia zinasababisha kansa? Hapana. Jibu ni hapana. Zitauzwa mpaka zije hizo mpya. Hivyo kila wakati unapoenda kununua poda hizi, kuwa makini, kagua, pia uulize maswali ili kujua kama ni salama. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.